Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Shakibu. Tuko hapa na Shakibu. Shakibu bwana, kwa upande wake kiukweli maisha yanaendelea. Kwa upande wa Shakibu maisha yanaendelea, na hapa bwana Shakibu, hizi ni videos ambazo kaweza kuziposti. Hapa alikuwa wapi hapa? Naona hapa Louis Vuitton, sijui yuko wapi hapa ise. Yuko wapi Shakibu? Lakini kiukweli anaonyesha yuko nje ya Uganda. Naona bwana yuko nje ya Uganda na nadhani ameenda huko kibiashara zaidi, kama sio kibiashara basi kwa mambo yake binafsi, lakini ndo hivyo yuko nje ya Uganda. Na hapa bwana Shakibu ameweza naye bwana kuposti picha zake kama tano hivi. Pia nimetoka kuletea ujumbe kutoka kwa Zari Boss Lady na nikakwambia pia siku ya jana waliweza kujifollow hawa watu. Zari Boss Lady aliweza kumfollow Shakibu na Shakibu pia akamfollow tena Zari. Kwa hiyo sasa hivi wako katika situation ambayo ni nzuri. Kama ameanza kujifollow hivyo na nini, basi tutegemee chochote lolote muda wowote kinaweza kikatokea. Maybe wakarudiana na vitu kama hivyo, au sio? Yeah, kwa hiyo mambo ni mazuri yani kwa upande wao. Sasa toka kuona Zari Boss Lady ameweza kuposti picha zake kama mbili na watu wakaanza kumsifia pale na nini, wengine wanasema Shakibu alichukia kisa kushikana mkono na wewe, lakini naomba nimrudiane na vitu kama hivyo. Sasa hapa Shakibu pia naye kaposti hapa picha na yeye comment ni zile zile kuhusiana na Zari Boss Lady. Na Shakibu alikuja tu na kusema kwamba it's hard to resist a bad boy who is a good man. Naona bwana, it's hard to resist a bad boy who is a good man. Akaja akasema kwamba asingelikuwa Zari Boss Lady hakuna hata mtu ambaye angelikuwa na kujua wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba na uko hapa kwenye akaunti yake kutafuta nini? Sema kwamba nenda huko ulikotoka. Kwa sababu kwamba kabisa takataka Shakibu. Kwa sababu kwamba Zari ni Mganda, Shakibu ni Mganda, lakini Watanzania ndo tuna uchungu na hii issue ya Zari Boss Lady na Shakibu kuwashinda Waganda. Yakaja akasema kwamba hata hivi hatujui ni nani lipolipo tu kama lipiga tarumbeta na mdomo wa mchongo. Yakaja akasema ni vile tunampenda halafu ako na watoto wetu huyo Zari Boss Lady, lakini nyie Waganda vipi? Yakaja akasema toa ujinga wako hapa, kwa sababu kwamba ujinga gani ulikuwa unamjua au ndo umemjua akiwa na Zari Boss Lady? Sema kwamba kwenda huko, kwa sababu kwamba ndo maana una followers 283 alafu follow kwamba ndo maana umewafollow watu 283 alafu followers 28, sababu huna akili wewe. Hapa naona wameanza kutukana na Watanzania na Waganda. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, true, she is not the only sugar mommy, let's get another one. So hapa watu wanamwambia kwamba bwana Shakibu, ni kweli Zari Boss Lady sio sugar mami pekee, unaweza ukapata sugar mami mwingine. Yeye akaja akasema pia kwamba du, atamtoa wapi? Ndo kashapoteza bahati maskini. Yakaja akasema pia kwamba oh, nasemaje huyo? Huyo akaja akasema kwamba you are so full of show, kwamba you are so full of show off. Work hard my brother. Huyo akaja akasema pia kwamba if beauty and having brain was a crime, sasa kwamba you would be innocent. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nice toys. Huyo ni Louis Mnana amemwambia Shakibu nice toys, na Shakibu akaja akamwekea emoji ya moto. Yakaja akasema kwamba a good handsome man crushing with his grandmother. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema grandmother, akatukana kwa sababu kwamba Zari na Diamond Platnumz walikuwa na kutumia wewe na Zuchu as a security man and the house girls respectively. Anasema believe me. So manake huyu hapa anasema Zari na Diamond Platnumz walikuwa wanamtumia Shakibu kama security man, lakini pia Zuchu as a house girl. Akaja akasema kwamba for sure I say.
Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba you are too young to date your grandmother. Anasema kwamba sisi kama mashemeji zako, anasema kwamba we need some fresh bean. Okay. Yakaja akasema kwamba grandmother, love is love I say. There is nobody grandma. Stop shaming people for their old age. Shakib loves Zari Boss Lady and Zari Boss Lady loves Shakib. That's all. Yakaja akasema being a grandmother is a shame. So kwamba where did you get that shame sentence in my comment. Yakaja akasema kwamba nitakiwa sasa uoe I say. Anasema kwamba na kuahidi utapata mwanamke mzuri sana kushinda huyo bibi uliyekuwa naye. Yakaja akasema pia kwamba you are a nice kid. Concentrate on yourself. Kwamba on yourself. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Shakibu Mr. Lutaya Kilikitia Muganda wange. Oh, yakaja akasema Zari Boss Lady, usirubunike na haya magari ya Shakibu, ni ya urithi, anataka kurushe roho tu na magari ya ukoo. Yakaja akasema kwani yeye Zari sio ya urithi? Kwa sababu kwamba Zari mwenyewe anatamba na mali za urithi, kwa sababu kwamba mali zingine za Zari katafuta mwenyewe kitambo, peleka wivu kule. Haya, hata kama ni urithi, ana akili za kuendeleza na kupiga hatua moja kwenda nyingine. Anasema kwamba wewe uliona wapi mali za urithi zikadumu? Tumia akili. Wengi wao hautapanya, hasa wapumbavu. Kwa hiyo bado tu Zari Boss Lady anastahili pongezi, katumia akili kubwa sana kuziendeleza hizo mali mpaka leo.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.